Nisha na safari hii ya Taji, sisi wengine ni uncle Taji, wewe ni nani?
Mi Anko Taji.
Au kaka?
Anko Taji.
Uncle.
Mentor.
Mentor. Sawa sawa. Na unaweza kushiriki kwa 0763809770 tukiwa tunaangalia, amezungumza mengi sana, lakini tukiwa tunaangalia eneo muhimu zaidi la namna ya kukabiliana na kumbukumbu mbaya za matukio ya utotoni. Tukio lake kama ulivyolisikia hapo katika simulizi hii ni miongoni mwa matukio ambayo tunasema yalikuwa ni magumu sana, lakini yeye aliweza kukabiliana nalo. Kuna njia tofauti tofauti za kukabiliana nayo. Umesikia jinsi yeye alivyokabiliana nalo, na ndio maana hapa tumemleta hapa mtaalamu wetu ambaye atatueleza namna tofauti tofauti ya kukabiliana na hizi kumbukumbu. Na unaweza kushiriki kwa 0763809770 kwa njia ya WhatsApp, utatupigia hapa simu WhatsApp video call na utatutumia ujumbe. Tuanze sasa kuzungumza na mtaalamu wetu hapa David.
Yes, asante sana Mercy kwa kuweka sawa hivyo. ElibarikI, kwanza walau utupe neno la jumla kisha tutaenda tuna in detail.
Naam. Ya, nafikiri ni stori nzuri ambayo pengine inawakilisha stori nyingi sana za watu wengine ambao wanakutana, inawezekana sio tukio la namna hii, lakini matukio yanayofanana na haya, lakini yale matukio ambayo yanaweza kuleta mshtuko mkubwa, alafu pengine yakashape maisha yako. Kwa hiyo ya, ni tukio kubwa, na kama nilivyosema, usipopata namna nzuri ya kulichakata linachakata maisha yako.
Yaani usipopata namna nzuri ya kulichakata linakuchakata wewe.
Ya, usipopata namna nzuri ya kulitafuna vizuri jambo kama hili au matukio kama haya yanatafuna maisha yako yote.
Ndio. Ndio.
Na tunaona, tunajua watu wengi maisha yetu yanaweza kutengenezwa kabisa na yale matukio yaliyotokea. Kwa yale yaliyotokea kuna wakati yanageuka kuwa kama ndio remote control ya maisha tulionayo sasa hivi.
Ya kabisa. Yes, kwa sababu tukio kama hili tunalihusianisha na matukio mengi sana ambayo yanatokea utotoni. Wengine katika umri mdogo sana wanadhulumiwa labda kimwili ama kihisia ama kingono. Wengine anashuhudia labda baba ama mama anamuua mzazi mwenzake. Mwingine labda majambazi wanaingia ndani, wanateka, wanamuua baba na mama. Mtoto mdogo anashuhudia yale.
Yes, yes.
Na kuna yale matukio mengine utotoni huko yanaumiza kiasi kwamba ama ni maneno ama ni matendo na vitu kama hivyo.
Yeah.
Walau zinasalia kuwa kumbukumbu mbaya. Taji alipata wasaa wa kwenda, walau familia ilikuwa ina hadhi fulani.
Ikahamu.
Sasa kuna wenzangu na mimi, yani familia tu yenyewe inabidi nayo uanze kuichakata. Yani achana na hiyo kumbukumbu, ila familia yenyewe.
Yes.
Sasa hapa tunakukamata mashati leo. Walau tupate kidogo, kwa sababu baadaye utashare namba, walau kama kutakuwa kuna mtu utamsaidia moja kwa moja.
Na kwa kuanzia hapo David, kwa hiyo tuanze kwanza kwa ufafanuzi.
Ndiyo. Ndiyo.
Tufahamu namna ambavyo ubongo wa mtoto unafanya kazi na namna ambavyo unachakata hayo matukio yanavyokuja kuwa na impact katika maisha yake atakapokuwa mtu mzima. Mnasemaje hapa wataalamu?
Yeah, kwa hiyo kama tunavyofahamu, na of course ule umri wa mtoto kuanzia miaka 0 mpaka 13, na niseme haya matukio hayaathiri tu watoto, hata watu wazima unakuta amepata tukio na miaka 20, 25 bado lina control maisha yake yote. Kwa hiyo lakini madhara makubwa pia yanakuja katika kile kipindi cha utoto, kwa sababu ni kipindi ambako ubongo wa mtoto uko active sana kutengeneza mifumo ya tabia. Yaani unavyoniona mimi nikipatwa na msiba au nikipatwa na jambo la kustua, aina yangu ya kureact inategemea na nilivyojifunza watu wanareact vipi. Kwa hiyo ile inakuwa kama na watu wajikuta wewe David na wewe namna yako ya kukasirika ni hiyo hiyo. Ukifurahishwa kuna namna yako, formula yako ni hiyo hiyo. Namna unavyopokea habari za kustua, mwingine atakaa kimya zaidi, mwingine ataongea. Kila mtu ana format yake, lakini utagundua ni kama vile kuna software fulani hivi iko ndani yako ambayo ina control hulka yako yote. Na hizi software tunajifunza kutokana na yale tunayoyaona, tunayoyasikia. Na katika umri wa utoto ndipo haya matukio yana power kubwa sana ya kushape namna tunavyofikiria. Kwa sababu tunasema Ukipewa daftari hapa usome au gazeti usome, neno lolote utakaolisoma unalisoma kwa sababu unalijua. Hauwezi kusoma neno ambalo hujawahi kujifunza kabla.
Hauliji.
Yaani upewe barua ya Kichina uisome hapo?
Hauwezi, kwa sababu
Huwezi.
Okay.
ukiona ndege ukasema yule ni kunguru, maana yake ulishamjua kabla. Hauwezi kukitambua kitu ambacho hujawahi kukijua. Kwa hiyo tunapokuwa katika umri huu, haya matukio sasa ndio yanaingiza ile kamusi. Ile kamusi inaanza kutengenezwa kwenye ufahamu wetu. Kwa hiyo utaanza, matukio yataanza kukupa definition ya mwanamme ni mtu wa namna gani. Kama ulishuhudia wanaume wako wa kwanza kuwashuhudia, ikiwemo baba yako au kaka zako makatili, hiyo ndio inakuwa definition yako yote ya maisha yako yote. Ni ngumu sana kuifyatua hiyo. Kama ulizaliwa ukakuta uko unaikuwa katika ndoa fulani ambayo ni ya maugomvi, mapambano, tafsiri yako ya ndoa ni hiyo, na mtu hawezi kukulaumu kwa sababu hiyo ndio definition iliyoandikwa kwako. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kutokea pale, kila ukiwaza ndoa una reject, si ndio? Kwa hiyo utakuta kwa mfano kwa wanawake, watoto wa kike kama ninyi, mwanamume wa kwanza wewe kumfahamu na kuwa na uhusiano naye ni baba yako. Yaani huyu ndio the first man. Sasa wanawake wengi wamejengwa tatizo kutokea hapo, na wengi wamekuwa wazuri kupitia hapo. Kama nilikuwa katika mazingira ambayo baba hana time na wewe, ana ugomvi na mama, ana vurugu na mama, tafsiri yako ya ndoa inakuwa hapo na tafsiri yako ya mwanamume inakuwa hapo. Utakuona mtu mpaka sasa hivi umri wake amefika miaka 40, 30, yani anachukia wanaume na ana definition zote alizoziweka kwa sababu ya ile definition iliyotokea.
Ya utotoni.
Unaelewa? Hivyo hivyo mwanamume na yeye anamtazama kama mama kama ndio mwanamke wa kwanza. Akifikiria mwanamke mama yake ndio mfano, akiwaza mke mama yake ndio mfano. Kwa hiyo kuna wanaume wengi sasa hivi hawataki kabisa habari ya ndoa kwa sababu picha aliyoiona umeona. Kwa kutokea hapo sasa vinaanza kuzaliwa vitu. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba, kwa hiyo utajifunza sasa mambo mengi yanaenda, achilia haya mambo haya, lakini inaenda pia uwezo. Kwa mfano mtoto akizaliwa akiwa katika mazingira ambayo amefokewa, amepigwa sana katika ule utoto, hawezi kujiexpress, huyu mtu baadaye uwezo wake wa kujiamini unapotea kabisa. Unakutana na mtu ana miaka 40, ukimwambia paongea mbele za watu anatetemeka. Usichofahamu ni kwamba ni kutokana na alifinywa huko akapoteza kujiamini. Kwa hiyo haya yote ni matukio ya kihisia ambayo yana shape maisha ya mtu kwenye nyanja zote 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 zote. Na tabia ya mtu, kwa lugha nyingine unaweza kusema tabia yangu mimi ni zao la kile kilichoandikwa katika yale yaliyonitokea. Kwa hiyo hauwezi kutofautisha matukio ya mtu yanamtokea na maisha yake ya sasa. Sasa kama ambavyo umesema katika utangulizi kwamba kuna ambao wanapata bahati ya kuweza kufinyanga upya yale kumbukumbu mbaya na wakawa vizuri zaidi, lakini kuna watu wengine sehemu kubwa naweza kusema imeshindikana na wanaanza kupambana na matokeo ya kile kilichoandikwa huko nyuma. Na hapo ndipo unaweza ukasema maisha yetu kwa sehemu kubwa yamekuwa shaped na matukio ya nyuma. Sasa ukubwa wa tukio utaongeza ukubwa wa madhara na kila kitu kinaanza kuchipua. Huo unakuwa ni msingi. Kwa lugha nyingine, wewe ulivyo kwa zaidi ya 80% ni matokeo ya kile ulichojifunza kati ya mwaka 0 mpaka miaka 15 hapo. Yaani kama umechepuka ni kidogo. Na huu ndio umri ambao sasa bahati mbaya kwa miaka ya sasa na majukumu yalipo na shughuli zilivyo, mazingira hayatupi nafasi ya kuandika vizuri hizo program kwa watoto. Mitandao na ma TV na manini na manini ndo yako bize kuandika hizo program, na hauwezi kushangaa kizazi chetu kinakokwenda kikoje.
Sawa sawa, asante sana, utangulizi mzuri.
Asante sana Messi. ElibarikI amesema kitu na kuna watu wanadefine watu kupitia hayo. Sijui kama wanakuwa wanakosea au wanapatia. Sijui inakuwaje kumdefine mtu kwa past yake.
Yes, sasa hii ni shida. Mimi inawezekana najua kitu kilichokutokea wewe, si ndio? Na nikawa ninavyokuchukulia na kuchukulia kutokana na kile. Lakini ambacho watu wengi pengine hawafahamu ni kwamba haumdefine mtu kwa jinsi unavyomuona. Namna utakavyomdefine mtu ni kwa jinsi wewe ulivyo. Unanielewa vizuri?
Okay.
Mimi nikikuona, sawa? Nikasema nikakutafsiri katika namna fulani. Kilichonifanya nikutafsiri hivyo ni nini? Kamusi yangu mimi.
Ni matendo.
Sio kwamba umeniona muonekano wangu.
Yani kwa mfano umemwona, nimemwona huyu David, nasema David au David mhuni mhuni huyu.
Labda umeniona nimekaa, huyu jamaa atakuwa sharobaro au atakuwa nini?
Trust me. Mimi unaweza nikakutana na wewe unafanya vitu fulani, si ndio? Lakini kama tafsiri yangu ya ndani yani nina kamusi inayonionyesha kwamba sawa, huyu ni mtu mwema, japokuwa inawezekana amepitia kwenye changamoto fulani. Kuna namna nitakavyo kudefine. Yes, najua unafanya kitendo fulani cha kihuni, sawa, lakini wewe kama mtu sikufiksi hapo. Si kama unanipata vizuri. Yani ile tafsiri yangu mimi, kamusi yangu nilionayo mimi ndio itakayo nifanya nikujaji wewe, kwa sababu siwezi kama turudi kwenye mfano ule wa ndege, ukisema huu ni kunguru, unajuaje kama huu ni kunguru? Maanake unayo kamusi. Kwa lugha nyingine, kuna watu wengi tunawajaji vibaya, sio kwa jinsi walivyo, ila ni kwa jinsi sisi tulivyo.
Tulivyo.
Okay, nimekuelewa kwa sababu kuna mtu alisema kwamba mtu mwema ni rahisi kutapeliwa. Kwa sababu yeye si mtu mwema, wewe ukija na shida yako, yaani kwa sababu yeye ni mwema, anaona na wewe ni mwema.
Ni mwema.
Kumbe sasa mtu mbaya au tapeli ni vigumu kumtapeli.
Kumtapeli.
Sasa anakuona wewe hata kama kweli sehemu ulipo umetaitiwa na sio tapeli, ila kwa sababu yeye ni tapeli, anaona wewe unataka
Lakini atakuona na wewe ni tapeli.
Mimi kwa mfano nikiwa na tabia ya wizi, labda mfano, yani tabia ya kuibia watu mifukoni, si ndio?
kunitapeli.
Nikiona ndo tabia yangu. Nikiona kuna mtu pale anaingiza mkono mfukoni kwa mtu, cha kwanza kinachokuja kwangu ni nini?
Anaiba.
Umenipata vizuri? Kwa sababu tayari aidha inawezekana ndicho ninachokifanya au inawezekana nimefanyiwa sana hivi, nimeamini kwenye hicho. Kwa hiyo ile default definition yangu inakuwa ni ile pale. Kwa hiyo kila kitu kwa hiyo kwenye maisha au kwenye maisha tunasema hatuvioni vitu jinsi vilivyo, tunaviona vitu jinsi tulivyo sisi.
Tulivyo.
Asante Bariki.
Naomba nisome ujumbe.
Soma ujumbe kisha tutaendelea na darasa la ElibarikI.
Anasema hivi, huyu anaitwa nani huyu?
Ndio.
Anasema njia bora zaidi ya ni kuacha kuzikumbuka kumbukumbu hizo na kukumbuka kumbukumbu nzuri ulizopitia utotoni. Huyu Mlacha Hassan Mlacha wa Kaloleni Moshi Tanzania anasema kwenye mada ya leo, kwa kweli hii panda shuka kukabiliana na kumbukumbu mbaya za utotoni ni ngumu jamani. Hebu niambie, tuweke tu mfano yule mtoto mwenye ualbino kule Bukoba ambaye ameibiwa hivi karibuni, ikatokea amepatikana. Najua ni mdogo, lakini atawezaje kusahau haya magumu aliyoyapitia? Haya, asante. Audax Marini kutoka Kilimahewa, Big Bite Mwanza, yeye anasema unatakiwa kwanza usamehe yote yaliyotokea hapo awali, kisha ufungue ukurasa mpya wa maisha. Fanya mambo unayoyapenda sana, kisha songa mbele, na watakia Jumapili njema. Asante. Hassan Abdalla Hassan wa mjini Moshi anasema jamani, kuna magumu watu wanayapitia. Angalia hilo lililompata huyu kijana. Kwa kweli sisi Wapare wa Usangi tunasema ndorwe. Kuna msemo tunasema kweri vijingi viwaja, kwa Kiswahili ina maana mambo mengine yanauma. Nimpe pole sana huyo kijana wa mzee Liundi, pole sana mno kama nimekosea Kipare hapo. Haya, anasema Maxil Mfaume kutoka Kibaha anasema Imenigusa sana hii historia kwa sababu ina reflect kile ambacho kimewahi nitokea. Pole sana. Huyu anasema pole sana kijana kwa waliokupata Messi na Wakarungi, hii story inaweza kusaulika kwenye maisha kwa kweli. Mambo mengine ni kumbukumbu ngumu. Mimi naitwa haya, tumesha kusoma hapo. Haya, sasa muda wetu nao unakimbia sana sana. Tuanze kuangalia njia za kukabiliana, si ndio David?
Kabisa. Hatua, mtu anaweza kupigaje hatua? Ama okay, katika huo utoto watu wanaomzunguka pengine kama kuna hiyo nafasi wanaweza kumsaidiaje huyu mtoto? Pengine hii katika kumpeleka taji huku na huku, baba alikuwa pengine anajua hapa ndio.
Yeah. So cha kwanza ni kwamba moja ya vitu ambavyo huwa vinachelewesha ni mtu kushindwa kuaccept, kukubali kwa kile kilichotokea. Na watu wengi huwa wanaganda hapo kwamba anajaribu kuishi kama vile hiki kitu hakijatokea. Kujaribu, na umeona watu wengi hapo wanasema jaribu kusahau. Mimi nasema katika makosa makubwa kwenye kukabiliana na hizi changamoto ni kujaribu kutaka kusahau. Nieleweke vizuri. Kwa sababu kama ambavyo moyo unasukuma damu, figo inafanya kazi yake, ubongo wetu kazi yake mojawapo ni kukumbuka. Kwa hiyo ukitaka usahau, maana yake ni kama vile unataka usifanye kazi. Na kadiri unavyotamani usahau usichofahamu ndivyo unavyokumbuka kitu ambacho unataka usahau. Matokeo yake unaendelea kukumbuka zaidi. Yaani wewe leo asubuhi ukiamka ukasema leo sitamani kukanyaga sisimizi, maana attention yako yote ina, umenipata vizuri?
Oh. Kwenye sisimizi.
Unaangalia.
Kwa hiyo issue sio kusahau, issue ni kutafuta tafsiri pana na kubwa zaidi ya kujenga kwenye kile kilichokutokea. Kwa hiyo inabaki kama kumbukumbu ambayo inakufundisha. Kwa mfano, watu wengi sasa hivi sisi watu wazima tukiona pasi ya moto hatugusi. Kwa nini? Kwa sababu tulishaungua na tunakumbuka, hatujasahau kwamba pasi ya moto ukiigusa inakuunguza, na ni memory ya muhimu sana hiyo. Lakini imebaki kama somo. Kwa inatuongoza na tunaziona za moto tunakwepa. Kwa je, memory ni kitu kibaya? Hapana.
Ila unaitumiaje?
Ila unaitumiaje, hilo ndo swala jingine. Kwa hiyo cha kwanza ni mtu kusaidiwa kutafsiri chanya. Na ndio hapa mimi kwenye program zangu huwa na spend muda mwingi sana kuwafundisha watu namna ya kuwa na tafsiri chanya.
Mimi nimepitia tukio la ubakaji nikiwa binti wa miaka 10. Kuna uchanya hapa?
Yes, moja kama simemsikia Taji anakwambia moja ya kitu ambacho amejifunza kwenye hii tukio ni love kwa watoto.
Ni kupenda watoto.
Umenipata vizuri? Kwa hiyo tukio kama tukio sio zuri, lakini mimi nawaambia siku zote kila kinachokujia kinakuletea usichonacho. Yaani lile tukio linapokuja, tafsiri pana ni kwamba linakufundisha nini? Sawa. Moja, of course, kuna mambo ya kawaida ya kuwa makini, inakufundisha kuwa mwangalifu, lakini pia kuna namna ambavyo ukilitafsiri vizuri linaanza kushape maisha yako, lina shape vitu unavyofanya, lina shape. Kuna watu wengi saizi unaona wana mataasisi lakini ni kwa sababu kuna madhila fulani alipitia ambayo, lakini mbaya zaidi ni pale ambapo tafsiri lile tukio inapokosa upana na ikabaki kwenye wewe binafsi. Kwa nini mimi nilifanyiwa nini? Kwani umenielewa vizuri? Usipoitanua ikawa pana zaidi, inakuwa na madhara makubwa. Huwa nawaambia watu siku zote, mimi nikikupa pa glasi ya maji nikawekea vijiko vitatu vya chumvi nikakwambia unywe, utashindwa kwa sababu ni chungu. Lakini nikichukua ndoo ya lita 20 nikaweka vijiko hivyo hivyo vitatu vya chumvi, unaweza hata usijue kama kulikuwa na chumvi. Kwa hiyo issue sio kupunguza ile chumvi, issue ni kuongeza ukubwa lile container, kwa maana ya kutanua ile tafsiri yako ya kuanza kuliona ile jambo katika upana zaidi.
Okay.
Kwa mfano matukio kama haya, mtu anaweza akamlaumu yule mama, lakini anaanza kujiuliza, huyu mama Kama amewazaa watoto, maana yake hawezi kuzaa watoto ambao hawapendi. Nini kilitokea? Kwa hiyo ukilitazama katika pana zaidi, unaanza kuingiwa na picha nyingine tofauti. Unaacha kudili na ile tukio kama tukio, unaanza kuliangalia katika upana wake. Na lakini zipo nyakati ambazo unahitaji msaada sasa. Yaani kuna aina ya matukio yanamtokea mtu ambayo anahitaji kusaidiwa kwenye namna ya kuyatafsiri. Kuwa na watu kama walivyosema, watu ambao bahati mbaya watu wengi huwa wanatumia haya matukio kama fimbo, si ndio? Yaani unakuta mtoto alikuwa na tukio, ana shida ya kukojoa kitandani mfano. Hili ni tukio linaumiza kihisia na watu wengi muda wote kikojozi, kikojozi, kikojozi. Kwa hiyo ile inaendelea kumkandamiza. Au mtu aliwahi kubakwa. Sawa? Muda wote watu wanaomzunguka kazi yao ni kulitafsiri tukio negative na wanaanza kulitumia hilo kama fimbo. Kwanza wewe ndio maana walikubaka wewe. Ndio maana kuna dada nilikuwa naye kwenye session ana miaka 35, lakini iliwahi kutokea tukio kama hili, alibakwa na kama mjomba wake nyumbani. Lakini huku baadaye watu wakiwa wanaongea naye wanaendelea ndio maana kuna namna ambavyo wewe upo, ndio maana kwa hiyo muda wote maisha yake yote ameyashape kwenye lile tukio. Kwa hiyo maana yake watu wanaomzunguka, bahati nzuri kama Taji unaweza ukasema alipata bahati ya kupita katika mazingira ambayo pengine hata alivyoenda nje ya nchi hata anayejua kwamba kitu hiki kilitokea hakikuwepo zaidi ya baba yake. Kwa hiyo kuna namna, kwa sababu hizi kumbukumbu zinakolezwa ndani yetu kama tunapata zile reminders. Yani kadiri yes.
Na mazingira uione nyumba ile ufanyeje?
Kwa hiyo kuna namna ambavyo kubadili mazingira kunaweza kumsaidia mtu, kubadili aina ya watu wanaomzunguka kunaweza kumsaidia mtu kupata taarifa tofauti na kufanya vitu ambavyo vinakuexcite, vitu ambavyo kufanya passion zako zinakusaidia.
Vinafanya ujione wewe ni bora.
Yes. Yes.
Asante sana. Haya, muda wetu umeisha kabisa, tutakuja kumalizia. Ngoja nisome ujumbe huyu, anasema hivi: jinsi ya kushinda kumbukumbu mbaya za utotoni hapo inategemea aina ya tukio ambalo la utotoni. Mfano mimi nilikaa na ndugu utotoni, ila mke wake alinichukia kiasi kwamba alikuwa ananisingizia vitu ili mumewe aweze kunifukuza. Kuna siku aliniita wakati anaoga, ile nimeenda tu nashangaa anaanza kushauti kuwa ninamchungulia. I say nilikula bakora siku hiyo, sitosahau. Ila sasa nilivyokuwa mkubwa sasa hivi nikatambua kuwa nipo strong katika maisha yangu, popote naweza kuishi, hakuna jambo ambalo linaweza kuja gumu kwangu mimi nisilikabili. Kwa hiyo nimetambua sana mchango wa yale matukio magumu aliyokuwa amenifanyia. Naitwa Neli Mwakijungu, unaweza kuniita Mwaisa Mtumbadi. Umeona alivyoenda, alivyoweza kupanua eneo lake. Anasema ama hakika ni tukio la kusikitisha sana, bado jamii inahitaji sana tiba ya kisaikolojia. Anaitwa Komando, yupo Lindi. Anasema mimi naona ni kujiweka bize na shughuli za kila siku, hasa zinazokufanya ufurahie maisha. Asante. Ni Shabani Useja akiwa Kilwa Somanga. Nimalizie na huyu Polycarp Mabula wa Mkuranga Pwani. Anasema binafsi tukio langu kubwa ambalo sitolisahau ni pale nilipompoteza mama yangu mzazi, ilikuwa mwaka 2007 na hadi leo bado linanitafuna katika maisha yangu. Bila shaka umesikia alichozungumza hapa mtaalamu, linaweza likaacha kukutafuna. Tuna dakika mbili tu za kuhitimisha.
Yes.
Tunasemaje?
Ndio.
Okay, tunaweza kuongea vitu vingi na hii ni mada pana sana. Na wapo watu ambao wamepata matukio makubwa ya kuumiza sana. Ukiona umekwama, tafuta namna ya kupata msaada haraka, kwa sababu matukio haya yanaweza kufanya ukachukua maamuzi makubwa ambayo yakaathiri kila kitu. Lakini kwa watu wote sisi, iwe umepata msaada kwa mtaalamu, umetafuta namna kwa mbinu mbalimbali ambazo tumeshare hapa na zingine, matukio ya maisha yanatakiwa ya kurefine, yani yanatakiwa ya kushape kuwa mtu bora zaidi.
Okay.
Umenipata? Ili kisu kiwe kikali
Lazima ukinoe.
tukisugue.
Ndio.
Kisu ambacho hakisuguliwi ni kinakuwa butu. Kwa haya matukio kwa namna moja ama nyingine huwa yanatusaidia kutushape sisi, kututengeneza kuwa bora zaidi. Lakini ili tuwe bora zaidi inabidi tusaidiwe kutafsiri. Kwa kumalizia, huwa anasema hivi. Meli huwa haizamishi na maji. Meli inazamishwa na position ya maji.
Maji yakiwa nje ya meli, meli inaelea. Maji yakiingia ndani ya meli, meli inazama. Maana yangu ni kwamba haya matukio tusipoyaruhusu yakaingia ndani mwetu, yatatufanya yanakuwa kama ni nguvu inayotupush kwenda mbali zaidi. Angalia heroes wote, ukisikia stori zao watakwambia hizi moment ndo zilibadilisha maisha yao. Ukiruhusu haya matukio yakaingia ndani yako, yanakuzamisha na yanashati ndoto zako zote.
Kwa hiyo wewe jifanye kama meli, yaache matukio yao nje.
Yes, usiyaondoe, lakini hakikisha kwamba yapo, lakini yapo nje yako na unayatumia kama exactly elea.
Wewe unaelea zako tu. Imeisha hiyo. Sawa sawa.
Na walau tupate mawasiliano yako tena ambao yanatumika kutoa huduma
Maana najua watu
Yes.
ili huduma iendelee taratibu.
watatuuliza sana hapa
Namba yangu ni ya WhatsApp.
Ndio.
Nasisitiza tena WhatsApp 0755 633 711.
Ndio. 0755 633
Unaweza ukatuma message au ukaweka voice note.
711.
Voice note ni nzuri zaidi, elezea changamoto yako, alafu tutaona namna tunaweza kusaidia.
kwenye
Tuirudie tena.
0755 633 711.
0755 633
mitandao ya kijamii.
711.
Mitandao ya kijamii, TikTok niko active sana, ElibarikI Mkumbo, YouTube ElibarikI Mkumbo, Facebook ElibarikI Mkumbo, Instagram Mkumbo ElibarikI.
Asante sana mwalimu, tumepata somo la leo japo ilikuwa fupi, lakini tumepata ufafanuzi hapo. Mimi naitwa Meryl Simbaya.
Nami naitwa David Wakarungi.